Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo ikumbukwe tunaishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo imepanga kufanya mambo makubwa katika msimu mpya 2023 2024. Ili haya yote kuweza kufanikiwa, basi tumeweza kuishuhudia klabu hii ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kumtangaza kocha mpya kutokea katika nchi ya Argentina, ambapo kocha huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Profesa Nabi. Kwa hiyo kocha huyu moja kwa moja basi kwa upande mwingine atakwenda kuungana na wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Klabu ya soka ya Yanga Sports Club imepanga kufika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, huku klabu hiyo kwa upande mwingine imepanga kufanya mambo makubwa sana kunako ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ili kuweza kutimia, basi klabu hii ya soka Yanga imeweza kukamilisha usajili wa wachezaji wazuri, wachezaji ambao kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanaamini watakwenda kuungana na wachezaji waliopo kuweza kufanya mambo makubwa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club, embu bonyeza like katika video hii, alafu shuka hapo chini katika eneo la comments ka comment, wewe ni mshabiki wa Yanga na unaikubali Yanga kwa asilimia ngapi? Hebu tuambie katika asilimia 100 wewe Yanga unaipenda asilimia ngapi? Tunaamini mshabiki kindakindaki mwenye mapenzi ya kweli na klabu ya soka ya Yanga ataweza kukomenti na kulike video hii na kushare katika magrupu ya WhatsApp. Sasa kabla ya kwenda kuwafahamu wachezaji wapya ambao wanakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ngoja tuwafahamu kwanza wachezaji ambao Yanga mpaka sasa wameweza kuwatema. Mchezaji wa kwanza ambaye Yanga imeweza kumtema ni golikipa wao Eric Jora, ambapo Eric Jora tunamfahamu ni golikipa namba 3 wa kikosi cha Yanga Sports Club. Golikipa huyu ni mzaliwa nchini Tanzania. Yanga imeweza kutangaza kuachana naye. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda. Yanga imetangaza kuachana na winga huyu machachari kutokea katika nchi ya Kongo. Bila kusahau Yanga Sports Club imeachana na Super Bernard Morrison, Toto Tundu, Toto Badi. Bernard Morrison ameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kumaliza mkataba wake. Lakini Yanga Sports Club imeweza kuachana na mchezaji Dickson Ambundo, ambapo Dickson Ambundo amemaliza mkataba, kwa hiyo Yanga imeweza kuachana naye. Bila kusahau kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kuachana na David Charles Bryson, ambapo mchezaji huyu alikuwa akihudumu katika eneo la ubavu wa kushoto, yani fullback namba 3. Kwa hiyo Yanga pia wameweza kuachana na mchezaji huyu. Bila kusahau kwa upande mwingine kwa sasa Yanga watakwenda kuachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo, ambapo ikumbukwe Yannick Bangala ameweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga barua ya kutaka kuvunja mkataba, na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini taarifa za ndani, mchezaji mwingine ambaye Yanga itakwenda kumwacha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdul Shaibu Ninja, ambapo tumemshuhudia Yanga wameweza kutangaza rasmi kuachana na mchezaji huyu. Lakini za ndani kabisa ni kwamba mwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na za ndani kabisa ni kwamba Pyramids kutokea nchini Misri na Esperance ya Tunisia zimeweza kumwekea ofa kubwa mezani. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini Faisal Salumu Feitoto, mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa na kikosi cha Yanga, tumemshuhudia ameweza kuuzwa katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwakosa mwishoni mwa msimu ama mwanzoni mwa msimu mpya 2023. Kwa hiyo Mwamba Mayele anaondoka naye pia. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga wanakwenda kumuuza kwa sababu mchezaji huyu Yanga walimwekea ofa mezani na kuweza kumboreshea mshahara wake mpaka milioni 35, lakini mchezaji huyu amegoma na tayari ameshaondoa vitu vyake kunako kambi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo Mwamba Mayele anaondoka Yanga Sports Club. Lakini Yanga kama watu wanaondoka, basi kwa upande mwingine na wao wanahitaji kusajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao watakwenda kuifanya Yanga kuwa bora. Sasa hii ndio orodha ya wachezaji watano ambao mpaka sasa tunavyoongea wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ni kiungo wa chini kutokea katika klabu ya soka ya Simba, Jonas Gerard Mkude. Nungunungu ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine alimaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Yanga wameweza kumpa mkataba wa mwaka mmoja na mshahara wake unakadiriwa kuwa ni zaidi ya milioni 10 kwa mwezi ambazo anakwenda kuzivuna ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na za ndani kabisa ni kwamba huenda mwamba huyu Jonas Gerard Mkude ama Nungunungu atakwenda kuvaa jezi namba 6 ambayo kwa sasa imekuwa ni wimbo kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini ukiachana na Jonas Gerard Mkude, klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji Nickson Kibabage. Nickson Kibabage ni mchezaji ambaye alikuwa katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, lakini mchezaji huyu ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya David Charles Bryson, ambapo mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza fullback namba 3. Mchezaji huyu Nickson Kibabage ana uwezo wa kucheza kama winga namba 11, namba 7, namba hizi anazimudu anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Nickson Kibabage ameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni, Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa kiungo mkabaji kutokea katika nchi ya DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea Fabrice Ngoma, ambapo ikumbukwe Fabrice Ngoma ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kuvunja mkataba na klabu hiyo ya soka ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo mchezaji huyu anakwenda kujiunga Yanga Sports Club na wakala wake ameweza kuonekana akiwa nchini Tanzania. Lakini ukiachana na mchezaji huyu ambaye anaonekana katika video yetu katikati hapa, basi mchezaji mwingine ni mchezaji winga machachari kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubin Kramo. Aubin Kramo ni mchezaji kutokea ASEC Mimosas kama inavyoonekana katika video yetu, amevalia jezi ya njano, ni winga haswa, ambapo mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda ambaye Yanga imeweza kuachana naye. Kramo Aubin ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezaji huyu tunaona ameweza kupachika magoli 4 akiwa na ASEC Mimosas licha ya klabu hii ya soka ya ASEC Mimosas kutolewa katika hatua ya nusu fainali na klabu ya soka ya USM Alger. Lakini mchezaji huyu alikuwa katika ubora wa hali ya juu na imeipelekea klabu ya soka ya Yanga kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu akiamini kwamba atakwenda kufanya mambo makubwa akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Aubin anatumia mguu wa kushoto, anasifika kwa kuwa na kasi, anachenga na anapiga mashuti. Kwa hiyo Yanga wameweza kumpa kandarasi ya kuitumikia Yanga miaka miwili. Lakini mchezaji wa mwisho ambaye Yanga imekamilisha usajili wake ni Philippe Kinzumbi. Philippe Kinzumbi ni winga machachari ambaye anachukua nafasi ya mchezaji Super Bernard Morrison. Winga huyu alikuwa TP Englebert Mazembe, ni mchezaji ambaye ana skills, ana kasi, anapiga mashuti. Kwa hiyo mchezaji Philippe Kinzumbi tumemshuhudia katika hatua ya makundi kombe la shirikisho wakati Yanga ilivyomenya TP Mazembe, alikuwa ni mwiba kweli kweli, na mchezaji huyu ni Mkongomani, ameamua kujiunga na klabu ya soka Yanga akiwa huru akitokea TP Englebert Mazembe. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watano mpaka sasa tunavyoongea wamefanikiwa kukamilisha usajili wa kujiunga na Yanga Sports Club. Kama ni mdau wa Yanga, mdau wa michezo, shuka eneo la comment ka comment hapo kwa upande wako katika wachezaji hawa, je, ni usajili gani ambao umekuvutia zaidi? Shuka hapo chini ka comment. Asante, bye bye.